CCM oye! Michezo oye! Amen. Asante. Nadhani kama katibu na mwenyekiti watakumbuka vizuri, wakati tunaongea juu ya hili ambalo tumetangulia kulifanya, niligusia juu ya habari ya michezo. Jamani, nje ya michezo ya mimi ni msanii eh? Mwimbaji ni sehemu, kuimba ni sehemu ya sanaa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo unaona kabisa rais wetu pia anaviunga mkono kwa spidi kubwa ni michezo.
Sanaa na
Amina.
Kwa nini michezo? Michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini pia michezo ni undugu wa kifamilia. Watu wanaweza kukutana kwenye michezo kaishi kama ndugu. Lakini isitoshe tuseme tu kwamba Ileje kwenye michezo tumekuwa vizuri sana. Tumekuwa vizuri sana. Yaani sanaa nyingi Ileje ziko vizuri. Michezo Ileje imefanya vizuri, na hawa mbele yetu ni wachezaji ni wanawake hawa jamani, msiwe mkachanganya mafaili, ni wanawake, ni warembo wa Mama Samia hawa, lakini wanacheza mpira wa miguu. Siku za karibuni hawa ndio wamechukua ubingwa wa mkoa. Nikwambie mwenyekiti wetu, hawa ni watoto wako, wamechukua ubingwa wa nini?
Wa mkoa.
Wa mkoa. Kwa nikaona katika baraka hizo hizo pia tuteke baraka kwao, kwa kuwaunga mkono, kuambia jamani, nyie watoto wazuri, wadada wazuri, kitu mnachofanya ni kizuri na endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo.
Amina.
Biblia inasema kipaji au kipawa ni sawa na kito cha thamani. Kupitia kipawa chako Mungu anaweza kupitisha baraka zako hapo. Mimi mwenyewe si ni shahidi wa kwanza nyinyi kuthibitisha hicho kwangu jamani. Kupitia kipawa changu si maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo endelezeni hicho ambacho Mungu amewapa. Mnacheza mpira wa miguu, ni mpira adimu kusikia kwa wanawake, lakini nyinyi mmethubutu, endeleeni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa mimi nawakabidhi mpira, lakini pia nawakabidhi na jezi.
Amina.
Kwamba jamani, hawa ni wanawake, lakini wanawake wanaocheza mpira wa miguu wanatumia jezi zinazofanana na nini? Na kwa sababu tunajua zile za netball huwa zinakuwa na tunakuwa tufupi sana, lakini izingatiwe ina rangi nzuri sana.
Sawa. Napendeza.
Ina rangi nzuri sana, kijani inaonekana hapo, inapendeza.
Ndio.
Hii hapa naamini wakivaa hawa, hata kama hawataomba, lakini ile amani itakayokuwa ndani yao itaenda mbele za Mungu kama maombi kwa ajili yetu wanawake wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia itaenda ikisema Mama Samia mitano tena.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Amen. Amen, asante. Amen.
Naitwa Mwalimu Esau Kibona, ni mwalimu wa michezo na ni kocha wa timu ya wanawake ambayo inaitwa Mlale Queens kutoka Mlale Sekondari, halmashauri ya wilaya Ileje. Tupo hapa kwa sababu ya kupokea vifaa mbalimbali ambavyo wadau wamejitokeza kupambana na kushiriki na kuwasapoti hawa vijana ili waweze kufanya vizuri. Timu ya Mlale Queens ni timu ambayo ni mabingwa mkoa wa Songwe ambao wanaenda kuwakilisha mkoa kwenye vituo. Vituo tunasubiri kwamba wataenda kwenye kituo gani, maana kuna kituo cha Dodoma na Mwanza. Kwa hiyo mwezi wa 4 wanatarajia kwenda huko, lakini bado tunahitaji wadau wengine ambao wanaweza kuisapoti hii timu, maana ni wanafunzi sasa, lakini saa hizi tunaitem kwamba ni timu ya wilaya, ni timu ya mkoa. Kwa hiyo mkoa unawaangalia hawa, wilaya inawaangalia hawa kwenye mapambano ya kwenda kushiriki. Mwaka juzi tulikuwa na timu ya Maendeleo Queens kutoka Tunduma, ilienda kushiriki kwenye vituo, ikawa ni mabingwa na wamepanda daraja. Sasa hii Mlale Queens ni timu ambayo sasa inachukua nafasi ile kwamba sasa ni mkoa wa Songwe ndio mabingwa wanaenda kuwakilisha kwenye vituo. Lakini bado tuna mahitaji. Huyu tunamshukuru mheshimiwa hapa ametusapoti, tunamshukuru sana kwa sapoti yake, lakini tunaomba wadau wengine wa michezo ambao watatusikia, watasikia kilio chetu, waendelee kusapoti. Tuna imani hawa vijana wakisapotiwa wataenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mchezo wa wanawake kwa sasa ni ajira,